Naam, karibu sana mtazamaji mwenzangu upande wa lugha ya ishara anaitwa Philip Omonde. Naam, bila shaka tuanze na tanzia ambapo watu 6 wamefariki huku 16 wakijeruhiwa vibaya baada ya jengo limokuwa akiendelea kujenga kuporomoka katika mtaa wa Juja, kaunti ya Kiambu. Malalamishi kuhusu vitengo vya ujenzi vinavyohusika na kutoa leseni yanazidi kuibuka kuhusu usalama wa mijengo inayoinuliwa kwa kasi mno katika mitaa mbalimbali ukiwemo mtaa wa Eastleigh na viunga vyake. Ode Francis anatufungulia jamvi hili la KTN leo wikendi.
Jengo hili lenye orofa 19 limesababisha vifo vya wajenzi huku wenzao walioponea kifo kwa tundu la sindano wakipelekwa hospitalini.
And as it is right now, a number of people have been evacuated to KNH and Ladnan Hospital. We have set up a team, a desk where we are doing PSS. We are also doing RFL, just to be able to know the head count of number of people who are in this particular building to ascertain how many people are still missing.
Ni watu 8 ambayo wako hospitali, wanaendelea kutibiwa. Wamepeleka City Mortuary. Yes. Lakini bado tunajaribu kupekua pekua tuone iwapo kama bado tuko na watu ambayo wameweza kuwa trapped hapo ndani.
Nilikutana na walionusurika.
Yenyewe mimi nilisikia ngazi inaporomoka, unaona. By the time kuangalia hivi mbele yenyewe naona inakuja. Inakuja ikizidi chini. Mimi nilikuwa kando ya dirisha hapo, unaona. Nilikuwa napiga hapo hivyo plaster. By the time niliona hiyo ngazi inaporomoka, mimi nikaacha tools zangu nikakimbia nirukie dirisha. Unaona, by the time nilirukia dirisha nilitereza. Mimi kutereza, mwanamke fulani mtu wangu wa mkono ndo alinishikilia akanitoa hapo hivyo.
Wanadai licha ya hatari inayowakodolea macho wakiwa kazini, waajiri wao wamewafumbia macho usalama wao wakati wa kazi.
These scaffolds, I think they wanafaa kuweka na chuma, wanafaa kuweka na chuma, then mbao pia isupport pia kidogo.
Kama mnataka kujua ukweli, mumeona hao watu wenye wamekufa. Nani hapa ameokotwa na gumboot? Nani hapa ameokotwa na nini? Na gloves, reflector. Wewe mtu wa mkono, ile nguo yako ndio utaendelea kazi nayo. Utajulikanaje wewe ni mtu wa mjengo hapo? Tunaomba serikali tuangalie mjengo yoyote yenye inaenda juu bila chuma, bila vifaa zenye zinafaa kuwe, tafadhali isimamishwe.
Maswali yanazidi kuibuka kuhusu idara za ujenzi na wawekezaji wanaojenga kiholela holela majumba hapa Nairobi.
Mimi ningeomba wale wanachenga wajaribu wawe vile wanaweza kuhakikisha ya kwamba wanatilia usalama ya wale wanachenga kwanza, ili tusije tukapata mkasa kama huu.
Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi. Huku uokoaji ikiendelea kufanyika katika eneo hili, maswali yanazidi kuibuka namna ya majumba yanayojengwa eneo hili na usalama wao kulingana na vitengo ambavyo nchini Kenya vimeweza kutwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba usalama wa wale wanaofanya shughuli hii upo sawa. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Naam, na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa.